Bwana, moja kati ya story ambayo mimi nilikutana nayo huko mtandaoni ni kuhusiana na muigizaji wa filamu kutokea upande kiwanda cha Bongo Movie. Hapa namzungumzia Duma. Duma kupitia mtandao wake wa Instagram kuna clip ambayo aliposti ikionyesha kwamba Duma amechefukwa na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, na amelalamika kusema kwamba industry watu wa media hawazingatii upande wa filamu na kuna vitu ambavyo si sawa kama ambayo yani hawapewi ile 50-50, hawapewi ile fair kama ambayo wanapewa wasanii wa industry ya Bongo Flava, industry ya muziki, ngoma ambazo zinapigwa. Akasema kwamba zamani kulikuwa na ule utaratibu wa kwamba kuna channel fulani inazungumzia like kuna kitu fulani special kabisa kwa ajili ya movie, Bongo Movie na nini inazungumziwa, lakini nowadays hamna. Akafika mbali akawasema mpaka watu wa kwenye baraza na vitu vingine kama hivyo. Amechefuka. Hem, tizama kwanza Duma kitu ambacho amekiongea na povu ambalo amelitoa, alafu turudi hapa tu discuss.
Kwa nini zamani au kila media ilipokuwa inakuja Tanzania ilikuwa haikosi kipindi mahususi ambacho kinahusiana na mambo ya filamu na waigizaji kwa ujumla? Sasa hivi media nyingi zinazokuja au zilizokuwepo au ambazo zamani zilikuwa na vipindi mahususi kuhusiana na filamu, kuhusiana na wasanii na waigizaji wote kwa ujumla, sasa hivi havipo, na hizi media mpya ambazo zinakuja hazina hivyo vipindi. Sasa mimi nauliza, hii tasnia itakuwaje kubwa kama izungumziwi? Lakini wenzetu wa mziki kila siku, kila radio, kila TV zinapiga music, zinaongelea wanamziki, zinaongelea taarabu, zinaongelea dansi, zinaongelea bongo flava kila siku.
Yes, nadhani umeona kitu ambacho Duma amekizungumza, lakini binafsi yangu mimi kwa upande wangu though nitapiga story na Duma, nitamuuliza kwa nini alisema hivyo, lakini mimi kitu ambacho nakiona hapa ni kwamba huenda ubunifu umepotea, ama pia kwa sababu siku hizi wanafanya zaidi filamu tofauti na zamani walikuwa wakifanya movies. Unajua ikifanywa movie unaweza ukaiuza, ukafanya ukauza copies na nini, na inakuwa mtu ana uwezo wa kuizungumza popote. Labda mimi kwenye kipindi changu naweza nikaizungumzia hiyo movie, lakini kama hizi filamu ambazo wanazifanya, of course tunafahamu wanafanya na makampuni tofauti tofauti. Hivi inawezekana kweli kampuni ya huyo aende akaipromote biashara ya kampuni nyingine? Hata wewe Duma ungeweza? Yani hata kama ni wewe ungeweza?
Spotlight.